Francis Kimanzi na wachezaji nyota kadhaa wa Mathare United kuondoka msimu huu, Kocha Salim Ali anaimani timu hiyo haitateleka bali itaendelea kushamiri. Ahmed Bahaj amezungumza na kocha Salim kuhusiana na mipango ya timu hiyo msimu huu.
Naam, timu ya Mathare United kwa sasa hivi inashikilia nafasi ya 7 katika jedwali la ligi kuu ya soka nchini Kenya, wakiwa wameshinda mechi 2 na kutoka sare mechi 4. Hadi kufikia sasa ni timu pekee ambayo haijafungwa, ni moja ya timu ambazo haijafungwa katika ligi kuu ya soka nchini. Nipo naye kocha Salim Ali aliyechukua usukani kutoka kwa Francis Kimanzi. Amekuwa akifanya kazi katika klabu hichi kwa miaka 5 kama naibu kocha wa Mathare United. Nitakuwa nazungumza naye mawili matatu kuhusiana na wanalenga nini msimu huu na je, wanaweza kuregesha zile kumbukumbu za mwaka 2008 wakati Mathare United alipokuwa yeye na mwenzake Francis Kimanzi wakashinda taji la ligi kuu ya soka nchini Kenya. Bwana Salim, hali namna gani?
Nashukuru, alhamdulillah.
Tuanze na majukumu uliopewa sasa. Umechukua mwaka huu 2019 mikoba ya Francis Kimanzi baada ya kuwa naibu kwa miaka 5. Ni jukumu gani ambalo lipo katika mabega yako tunapokwenda katika msimu huu?
Nafikiri pia si jukumu rahisi kuwa na kocha mkuu wa klabu ya Mathare United. Si kazi rahisi kwa sababu kila kitu huwaga ni result ndio kitu muhimu. Ndio nimekuwa chini ya Francis kwa miaka kadhaa, but si mara ya kwanza. Hata msimu wa 2008, 2009 nilikuwa chini yake, na baada ya hapo nikachukua usukani 2009 mwisho, na 2010, 2011 bado nilikuwa kocha mkuu wa Mathare. Kwa hivyo si ati kitu kigeni kwetu ama kwangu. Kitu muhimu ni kuendelesha, kwa sababu kitu muhimu pia ni masomo ile Kimanzi alikuwa nayo na mimi ile nimekuwa nayo, nafikiri imekuwa tumesoma pale pamoja. Kwa hivyo ni kuendelesha tu, hiyo ndio kitu naona.
Naam, tuangalie, umetaja mwaka 2008 wakati mliposhinda taji, na imechukua muda mrefu zaidi ya miaka 10 kufikia katika upeo ule. Je, ulipochukua kazi hii umepewa malengo yote kwamba mnatakiwa mshinde ligi, mmalize top 4 msimu huu mnalenga nini zaidi?
Nafikiri kama kocha, hata bila mtu yote, kama kocha mwenyewe anataka kufanya vizuri katika ligi na kufanya vizuri kuliko msimu uliopita. Ukiangalia msimu wa 2008, 2008, kitu ilikuwa muhimu na hiyo mwaka labda watu hawajaelewa ni Mathare walikuwa wamekaa karibu miaka 3 pamoja. Kutokea 2006, 2007 nearly kushinda, 2008 ndio tukakuwa machampion, 2009 tukaenda mpaka CECAFA tukakuwa namba 2. Kwa hivyo inamaanisha timu ilikuwa imekaa pamoja kwa muda miaka 3. Kwa saa hii ni ngumu kwa Mathare kwa miaka kadhaa ambayo kwamba zimekuwa, because tuko na wachezaji wazuri. Baada ya msimu mmoja, msimu wa pili wachezaji karibu nusu ama robo wanachukuliwa na club zingine. Kwa hivyo lazima kwanza tujirudishe mikakati kama hiyo ya kitambo, tukuwe na maplayers for more than 3 season ndio muanze kudemand mwataka hii, mwataka hii, mwataka ile.
Tukiangalia katika statistics, ligi msimu uliopita mwaka 2018 nyinyi mlikuwa mumepoteza mechi 8 tu, na ukiangalia timu ambazo zimepoteza mechi kidogo ilikuwa ni Gor Mahia na Bandari tu. Lakini tofauti inayokuja ni katika upande wa sare. Mumekuwa na timu ambayo mmeandikisha sare nyingi, sare 15 msimu uliopita, na sasa hivi mmeshinda game 2 na mmepata sare 4. Ni vipi mtatumia hizi sare kuzibadilisha ili ziwe matokeo ya ushindi? Nafikiri iwapo mtaweza kufanya hivi, nafasi ya kurudia mambo ya mwaka 2008 inawezekana.
Kuwezekana si ati haiwezi kosa kuwezekana. Kitu muhimu nimekuelezea, kupata sare pia ni point. Because hiyo sare 15 waisemea ilitupatia mpaka namba 6 msimu mpaka ile iliyopita. Kitu muhimu pia ukiangalia, umetupatia example ya Gor Mahia na Bandari. Mkitaka kupata points nyingi ni kufunga na ni experience. Mathare is sign to experience. Mathare inachukua vijana wadogo miaka 16, 17, 18 kuwakuza. Kwa hivyo kitu muhimu pia ile kitu natukosea kidogo naweza kusema ni pale ushambulizi, kufunga.
Naam, kama anavyosema Coach Salim Ali wa klabu cha Mathare United, anasema kwamba ana imani ya kwamba huu msimu bado ni mapema na mambo yanaendelea kunoga zaidi. Kwa hivyo Mathare United ni timu ambayo bado inatazamia kushinda taji ama hata kumaliza katika nne bora. Nikiripotia Zilizala Viwanjani kutoka uga huu wa Pangani, mimi naitwa Ahmed Bahaj, wakati wa kupiga mstari chini.
Naam, endeleeni kutuma jumbe zenu tutazipitia. Je, ni yapi yaliyochangia kusuasua kwa timu ya netiboli katika michuano ile Ya bara Afrika. Michuano hii iliandaliwa katika nchi ile ya Afrika Kusini. Timu hiyo ilitua nchini hapo jana, lakini kulikuwa na hali ya mshike mshike, maana kuna maswali mengi yaliulizwa, lakini wamekana kabisa kusema kwamba mambo yalikuwa nywee Afrika Kusini. Na kuacha na kauli ya siku, lakini usicheze mbali.